Nyinyi watu wa two term, mnasema two term, Rais Ruto amefanya nini ndio mseme two term? Tunaweza kuongezea Ruto miaka zingine 5, zikuja miaka 10, na hakuna kwa hii miaka tumeona hajafanya chochote. Mtakuwa mnafikiria kweli ama tunarudisha nchi nyuma? Kama angekuwa amefanya kazi, tuko rahisi na tuko ready kumuunga two term. Lakini hakuna kichochote kinaonekana. Hata wakina Omosh, kazi yao tu ni kupayuka midomo. Na hakuna kitu Ruto amefanya. Bora aonekane ameongea. Hakuna kenye Ruto amefanya. Kenye Ruto amefanya ni kudhulumu tu wananchi peke yake. Hiyo ndio amefanya kazi kubwa. Na sasa hivi mnasema tumuongezee miaka zingine. Wananchi tutaisha. Huyu stahili tusimuongezee miaka hata kidogo. Juu kama ni hii tamu ya kwanza na ameenda hivi, na je tukimpatia miaka zingine tena 5, tutaisha kabisa. Sasa takana mkiongea watu wa two term, mkuwe mnafikiria vyema kabisa. Angalieni mtu amefanya nini, na tunamuongezea miaka ingine aendeleshe kazi amefanya. Lakini kama hakuna, tunampatia ya nini tena miaka ingine? Ruto ni mrais mwenye takana ende tamu moja peke yake, kwa sababu hajakuwa nyuma ya mwananchi wa kawaida. Kazi ya Ruto imekuwa kusaidia wale tu wenye wanajuana na wale wenye wako karibu na yeye. Hao pekee ndio wamejua faida ya Ruto ni nini. Lakini kuanzia mwananchi wa kawaida, hakuna kenye amefaidika kutoka kwa Ruto. Sasa hii miaka inaenda kuisha, miaka yake 5 inaenda kuisha, na hakuna mwananchi wa kawaida ule maskini amefaidika na kwa Ruto. Ile tu ni pesa kuporwa na wengine kujibania na pesa. Hiyo tu. Hata viongozi wenye wamekuwa nyuma ya Ruto, wale wenye wa advice, hakuna kenye wamemsaidia, wamekuwa tu kumpotosha. Ndio tunasema Ruto, wewe ni one term peke yake. Juu hii one term tunaitaja kwa sababu hatujaona kazi yako hata kidogo. Kazi yako imekuwa tu kufinya mwananchi wa kawaida, ndiye ameumia kwa hii tamu yako.